Sema amenena mwenyewe. Haleluya. Nitaishi. Bwana Yesu asifiwe. I want to hear the word of God kwa muda mchache sana. Then we are coming to the close of the service. Alafu itakuwa baraka. So mida amenitengenezeni alafu mkae vizuri. Mimi nawapenda sana na upendo wa Kristo Yesu. Yeah. So unaweza chukua tu kiti moja ukae katikati hapo kwa sababu ya wale nyuma sasa anataka kuna preacher anasumbukana. Vuruta tu kiti, vurutia kando tu hapo. Unakaa tu tunawatengenezea stand. Next year stand itakuwa pale juu, utakuwa unakaa karibu na hiyo fan. Na itakuwa baraka. Yeah, mam pita hapo, kaa hapo. Hawa asite. Asiyekuwepo lake aliko na kama alipo wote umepata. Angalia ile kando yako mwambie be attentive. Angalia ile kando yako jamani, mwambie be attentive. Where's my wife? So mwalimu wa Sunday school hayuko. Sasa hebu nitolee watu wote wako nje. Shida ni wanaenda kukunywa uji ya watoto na wao ni watu wazima. Mimi sipendi hizo. Sema nimetoka hapo. Ndashikwa tai. Okay. Wale wako nje waingie ndani, tunajua. But be blessed. Next month. Next month date 7 tuko na church zote gathering ya Neema Great Worship Church. Itakuwa ni ibada ya Thanksgiving. Sauti ya chini. And niliarifiwa kwamba itakuwa ni ibada ambaye kila mtu atabeba Thanksgiving yake yako personally. Tutakuwa tunaenda nayo kwa main church. Iko Kariobangi za Kasabuni, but kuna mambo ilitokea ile ya ubomoaji, so walipata nafasi Kariobangi North. So ripoti ilifika kwamba date 7 of next month we'll be gathering in our main church. Amen. Unasikia kweli? Mimi najua umeanza kujiuliza sasa fare itatoka wapi. Tutaorganize as a church. Tujue vile tutapata basi kwa sababu nyinyi naona mmeshinda matatu ya 14 seaters. Hata wewe pia ufikie kwa huko. Umefika kwa hivi? Haya. Umefika kwa hivi? Na wewe? Wangapi wamefika kwa main church yetu sasa? Watu watatu. Wewe hata umekuja hivi ukarudisha. So it's like hujui huko. You went once. Oh, unasikiaga tu walihama. So it means oh, kesha, be blessed. So naona ni watu wawili tu wanajua main church yetu. So ukiona Neema Great Worship Church iko Dandora, si tu peke yake, kuna nyingine. Na mkiona tunaomba vile huwa mnaombanga, inamaanisha tulitoka mahali. Amen. Na inamaanisha hata wewe pia unaenda mahali. So inamaanisha date 7 all of us will be gathering together as a church. We'll be getting to that place. Churches zote zinakuja za red soil. Ya wapi ile inaitwa wapi basi? Sinai. Sinai will be joining together. Neema Church ya Dandora, kuna wote na affiliation zote tutakuwa tuna meet in our main altar. Na itakuwa baraka. So tutapanga wangapi wanaenda nyumbani before your date? Naenda home before your date. One. Wangapi wanaenda nyumbani before date 7 of next month? Next month. 1, 2. So inue mkono ni nitakuombea neema. Hutaki ni kunijua unaenda. Sina shida na wewe enda. Yes, 1 2, wawili peke yao. So watu wengine tutakuwa na mkusanyiko hapa ili tuite basi itubebe sisi sote tuende pamoja. Ni sawa? Haleluya. Na itakuwa baraka. Morning Glory tumerudi kwa madhabahu mahali kila mtu sasa analilia Mungu kwa sababu anataka kumaliza mwaka vizuri. Hii wiki watu wamekuwa wakikuja vizuri. Next week tunaingia Monday again, we are here. Tunataka kumlilia Mungu until tufike December. Na ambia mwenzako the 31st tunakesha hapa. So ambie mtu, mdomo yako itanuka, ambia mtu the 31st tunakesha hapa. 31st ya December. Tutakuwa na kesha ya kuvuka mwaka. Ukuje mpaka na vilemba, tutavuka nao wote hapa na itakuwa baraka. Januari, naanza kutangaza mapema ndio anze kujipanga. Januari tutakuwa na fasting ya 100 days.
Na nimetangaza November. Imagine kula December vizuri. Haleluya, ujae kichwa, ujae kifua, ujae tumbo, ujae huko nyuma. Ikifika Januari, watu wote wanaingia kwa fasting ya 100 days. Mafuta zote zitakuwa zishawekwa kwa mifupa. People are fasting, hizo mafuta ndio mwili inatoa and we are surviving on that for 100 days. Last year tulienda 200 days, si ndio? Lakini mliniwacha nikamaliza peke yangu. Ilikuwa ni this year, si last year. Ilikuwa ni this year. Amen. So next year kina Mama Cynthia ananiambia pasi hatukuachi, tutaenda hata kama tuna mpaka tumaliza 100 days and it will be a blessing. Akina Virginia this round. No joke. Mobilize youths wote this round. Will be fasting. Unanisikia? Make sure you do me the mobilization ya youths wote. Wale wanataka kuolewa na wenye pia wataki kuolewa, wote waingie kwa fasting until tufike 100 days. Na itakuwa baraka. I want to welcome the preacher of today for the word of God. Na nilisema kwamba ni vizuri kuwa attentive na ubebe Bible. Hao watoto wa Sunday school wote wakae nje na Lame kukae hapo, angalia watoto vizuri. Lame, kunanisikia? Yeah, sit where necessary, mahali utanisaidia na hao watoto wasiende kwa barabara. Kuna siku nilikuwa na ubina naona kina Gift wanacheza ball katikati ya barabara. Na vile mapikipiki hupita hapo vibaya. So sometimes watoto wetu wanahitaji discipline. I heard last Sunday teacher ya Sunday school akisema kuna watoto wanasumbua. Mimi najua watoto wanasumbua juu wazazi wao wanasumbua. Wewe mzazi endelea tu kusumbua kwa sababu jinsi mtoto akuavyo ndivyo mama yake anakuwa. Ndivyo ndivyo mzazi wake anakuwa. So teachers, mkiona watoto wenyu wanasumbua, jua hivyo ndio wazazi wao wanasumbuanga huko nyumbani. Na watoto wenyu tutagonga vichwa zao. Vichwa zao zikuwe mzuri. Church, mnasikia? Wamama wale wanakasirikanga ati alipiga mtoto yangu. Please, tutawagonga washike line. Na injili na neno la Mungu na riswa na Bible kwa vichwa zao pum mpaka washike. Kwa sababu we want a generation that will preach the gospel for tomorrow. Na itakuwa baraka. Haya, pigia Yesu makofi kwa sababu nimesema ukweli. Asante. I want us to stand for the word of God. Naonanga ma MPs wanaingianga tu kwa parliament hivi. Everything. Umesikia? Watu wote wanajiita MPs wanalai low, all of them stands up. Imagine. Lakini it's only in Kenya ambayo injili ikitaka kuhubiriwa kila mtu anakaanga chini. Nasema pasi wacha asome nitasikia. Na hata Bible una. Bible una, hutaki kusimama kwa sababu ya Mungu, madharau pia uko naye. Haleluya. Sitaki kupoteza muda. Kuna watu wanataka kutoka hapa kabla ibada iishe. Hiyo gate niwekee kifuli. Hii mlango uache tu, wataenda kwa nyumba. Lakini hiyo gate niwekee kifuli. Be blessed. Mtu asipite hapo. Kuna watu wanataka kuenda kabla ibada. Na uko na haraka na una TV. Na shingo unaenda kufanya nini kwa nyumba? Na injili nataka kuhubiriwa hapa. Haleluya. Na unataka tu kutoka tu hapa ati watoto wangu wanalia. Wako tu hapa Sunday school. Jameni, kuna watu wanataka kuenda kabla ibada iishe. Hiyo gate leo uendi. Na ukipenda next Sunday usikuje, tutafunganga ndio ibada ishe tukiwa na wewe. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Tulianza kwa udhaifu lakini lazima tumalize kwa power. Kwa sababu kuna nguvu kwa kumalizia. Wewe unasikia story nasema kweli. So ulizaliwa kama uko na 1 year. Sasa hii unaamini Mungu kufika 90 years, si ndio? So inamaanisha kule unaenda, the more you live, the more you live, ndio unakuwa na historia na ndio unakuwa na testimony za vitu mingi mingi. Weka mikono zako pamoja, tumkaribishe mhubiri for the gospel. Put your hands together. Put your hands together, church.
Tuamini na tuombe. Baba, tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu mwema. Umeinuliwa, umeshujudiwa Bwana kupita malaika na wanadamu. Nimesimama hapa kama chombo chako Bwana. Baba, ukapate kunitumia. Rejesha watu wako ndani ya ibada, wale ambao wameshatuachia mwili hapa, wakati nafsi zao ishafika manyumbani, wengine washafika kwa cha Mungu wa majeshi, pata kuwarejesha ndani ya ibada, wakasikie neno lako, mfalme wa amani. Jehova, tuna haja na mwili, bali tuko na haja na moyo zao, nafsi zao ikapate kukupokea. Nimesimama kama chombo Bwana, wachilia neema Jehova ya kutubu dhambi, wachilia kibali Jehova ya ufunguzi mali hapa, wachilia kibali Jehova jire ya neno lako kupenya ndani ya moyo wako Bwana. Biblia inasema Bwana inalinganishwa na mvua inayotoka juu Mbinguni. Baba, ikianguka ardhini, pati mwenye ametengeneza shamba lake vizuri, lazima itamtengenezea mwenye shamba Jehova mazao. Jehova, wacha mavuno lako na mazao yako ikaanguke mioyoni za watu wako Bwana, wasitoke jinsi walivyoingia. Ondoa roho ya jiwe Bwana, wape roho ya nyama, mfalme wa amani. Wakati huu ambao nimesimama hapa Jehova, wacha mapenzi yako ikatimie Bwana. Sio mapenzi yangu bali ni wewe Baba. Sio mimi ni hudumu bali wewe ukahudumu. Sio mimi ndio ninene bali wewe ndio unene Bwana. Baba, pokea sifa na utukufu, tawala na kutamalaki, katika jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Ninakuruhusu kuketi. Geukia mwenzako umpe high five. At least ujue umekaa karibu na nani. Matatu ndio watu tunaingia na tunakaa chonjo. Praise God. Kwanza unaangalia mwenye uko nayo na ile mfuko iko na kakitu na keep safe. Sasa angalia mwenzako. Pe high five tena, mwambie karibu katika ibada. Bwana Yesu apewe sifa. I am one few minutes to be here. I hope by the will of God I will do according to his will but not my will. Hallelujah. Kitu ya kwanza, namshukuru Mungu kwa kila na mmoja. Wazazi, ninawaomba tu kama mtoto wako ako Sunday school, please msaidie na requirements zile zenye mwalimu anasema aende nazo. Akiambiwa aende na kitabu, mpe kitabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni sadaka, mpe sadaka mapema. Au watoto ni wakubwa, na kama umejua kuna tabia ya kukula sadaka, ni venye wewe uko unatoa sadaka ukiwa mdogo. Praise God. Juu ukiwa mdogo huku unapelekwa church, sasa hata hujui kumpea sadaka on time. Kwa hivyo mpe sadaka on time, asikuje kukutafuta na pate huko kwa madhabahu, mtoto anaanza kutangatanga. Sema amen. Mpe tu sadaka on time. Unapoendelea huku, yeye pia aendelee mahali inatakikana. Bwana Yesu apewe sifa. Ili pe urahisi walimu wenye wanadili nao na hata nao pia waone neema. Maana wengine unawatuma kuja kwa wazazi, anaona sasa ni kama unamsumbua. Mtoto mwenye hana Bible atakuja kuchukua Biblia yako, we pia ubaki kama una Bible, na mwalimu mwenye anafundisha ambia huyo mzazi akusome Bible. Praise God. Ndio akuwe na ile ari ya kuonyesha mtoto wake njia jinsi pasavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ana notebook atakuja kuchukua notebook yako. Saa zile mwalimu anafundisha huku, unaandika zero, yeye andike something. Itamsaidia kwa maisha. Pigia Bwana makofi mazuri. Youth wenye mko tu kwa nyumba na mnafanya nothing, Morning Glory iko hapa. Thanks kwa wale wenye wanaingia kwa morning devotion na imekuwa ya baraka kwa wale wenye wanaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama unafanya nothing kwa nyumba, come to the house of God and do something. Praise God. Wamama wenye pia saizi watoto wamefunga, kuna wale mnasaidiwa kuja kwa nyumba la Mungu. Wacha tu kukaa kwa nyumba, kuja unene na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. I'm here for a short time. My message for today is never give up. My message of today is never give up. Kwa hii maisha watu wanateseka mpaka imefika watu wamefika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wako kwa nyumba na wanasumbua. Wanawake wanasumbua waume mpaka hata ukikaa kwa nyumba unajiuliza utaenda wapi. Unajiuliza nilioa kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. End of the day unasema ni mimi ndio nilimtafuta. Let's life go on. Wanaume pia ndio wengine pia wanasumbua mpaka hata ukiishi na yeye unasema nilikatazwa, lakini sikusikia. Praise God. But in that situation, never give up. Umezunguka maishani yako yote, unaona ni kama umefika mwisho. Tumefika wakati wa Disemba, kuna wengine walikopesha pesa kwa vyama zao, saizi hata wanataka kuwepa nyumbani juu ya deni ya chama. Praise God. Hata kama unadaiwa, mtumishi amesema tutaomba tusipite na madeni. Mungu atakufanyia neema, usitoroke juu ya deni. Unaweza toroka na unamwacha Mungu mwenye anaweza kakulipia deni. So never give up. Sema amen.
Praise God. Saizi kuna wengine pia washakula pesa ya wenzao ya chama, wanajiuliza ndio hii date tunaenda kupiga hesabu, naenda kupiga kona. Mwingine pia wameshaitani ashakupangia kupiga kelele mwezi wa Disemba juu pesa yako imekulwa. Hey, wamama wa chama mnakuwaga na shida. Disemba ikifika ndio utaona walokole kamili. Praise God. Hallelujah. Watu wanateseka hata ndani ya kanisa tuko, lakini mazingaumbwe imejaza watu. Watu wanateseka hadi na maroza mazingaumbwe. Praise God. Lakini in that situation, never give up. The book of Proverbs, the Bible says, better a living lion, better a living dog than a dead lion. Praise God. Because in a living dog, there is hope. Bwana Yesu apewe sifa. Heri umbwa inayoishi kuliko simba ambayo imekufa. Maana ndani ya ile umbwa inayoishi kunalo tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Saa zingine umefika mwisho kwa maisha mpaka unajiuliza, maisha yangu inaelekea wapi? Hata kama umejihesabu kama Mephibosheth jinsi alivyojihesabu, I'm like a dog, what does the king need from me? Praise God. But God can prepare the way for you. God can prepare a table with the kings for you. Praise God. Kuna watu wengine wamejihesabu, hata tunaenda Disemba, watu wanafanya sherehe lakini hawezi akaambiwa kwa sababu tumaini lipotea. Hata hiyo umbwa yenye unaosha, huyo mlevi mwenye unaonaga akianguka chini ya kitambaa, huyo bado kunayo tumaini la wokovu ndani yake. Praise God. Huyo mume wako mwenye unaona tukimwambia mambo ya wokovu hataki, kunayo tumaini so long as bado ako hai na naweza kakusikiza. Never give up. Bwana Yesu apewe sifa. Today God have sent me here with a message, short message, just to encourage you not to give up in anything that you are doing, in any situation that you are going through, in anything that you are admiring. You have planned many things for so many years. It have reached a time that now you are saying no. It's as if this salvation is not working for me. Can I search for plan B? Watu wanatembea hata ndani ya wokovu wamevaa hirizi kwa viuno vyao kwa sababu wamekosa tumaini. But today I'm here to give you hope that never give up. Hallelujah. Go with me in the book of Isaiah 61. Very fast, very fast. Niko na muda mchache tu. Sitaki niwasumbue juu nimejua wengine pia wanaangalia simu, ni ile alipa mdogo mdogo, ulilipa saa 9. Unaona saa 9 inakaribia, 70 bob itaenda hivyo bila kutumia vizuri. Sasa naomba uweke hiyo simu vizuri, ama uwe kama ndio unasoma Biblia kwa hiyo simu, weka hiyo ndege ipande. Unipe tu muda kidogo, Mungu atatusaidia sisi wote. Praise God. Isaiah 61 from 1 to 4. Someone to open for me. I think Biblia ziko mingi ndani ya nyumba. Someone to open for me Romans 8. Romans 8. Romans 8, 31 to 37. And it will be of blessings. I'm just here to encourage you so that you may do something, you never give up. Praise God. Someone to open for me the book of Joshua, chapter 5 and verse 9. Nataka tu tuzisome pamoja, then I will finish at once. Joshua 5:9. I think it's good kama nimepatiana. My wife utasoma Joshua 5:9. Ndio tusiwe na mchanganyiko, sawa? My sister utatusomea Isaiah 61 1 to 4. Brenda utatusomea Romans 31 to 37. Mdheu utanisomea Matthew 11:28. Alafu mke wa mchungaji atanimalizia na Matthew 19:26.
Bwana Yesu apewe sifa. Si nimepanga vizuri? Hallelujah. Si nimepanga vizuri? Then at once we finish it. I hope there's microphone that can run to people, starting by a person of Isaiah. Nataka utege masikio ndiposa tupate kusaidiana so that you may not give up in any situation that you are passing through. There's a lot of things that people are going through. You have tried with all your minds. You have tried with all your wisdoms. But above all, I normally say, in every troubles that we are going, we have only one solution, who is Jesus Christ. Hallelujah. Mimi niko na shida ya kulipa rent. Pastor Dennis ako na shida ya school fees. Mwingine ako na shida ya ugonjwa. Mwingine ako na shida hana shamba, mwingine hana nyumba. The solution of all these problems is only one person, who is Jesus. Hallelujah. And that's why I'm here today. What does the Bible says?
Kitabu ni cha Isaya 61 kuanzia penyewe. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka habari za kufunguliwa kwao. 2. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. 3. Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. 4. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani.
Hallelujah.
Watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
The Bible said that the Spirit of the Lord is upon me, and I'm here to give this news unto the broken people and unto those people who are poor, those who are in prisons, those who are taken as captivities. Sometimes you are in the house of the Lord and you are in a prison. Hallelujah. Sometimes you are in a house of the Lord and you are a prisoner. Hallelujah. Sometimes you are here. We can rejoice with you when we are here. But when you are alone, your heart have already been broken. Hallelujah. There's something that you can do in your life that you can ask yourself each and every time, what can I do for the solution of this? Lord, I have prayed for so many years, but nothing have come out well. I have tried with all my ways. I have give whatever I can give, but nothing have come on in a good manner. Hallelujah. Today I'm here to proclaim the word of the Lord that he has given to me, that even though you are passing in a hardship today, there's God who can deliver you. Even though you have tried with your life, you have tried with everything that you have, but there's no solution that is coming out. Let me tell you, Jesus Christ dies on the cross because of us. Today, even those things that you are going through, Jesus knows them. And I'm here to proclaim it to you that he has given me power and authority, that all your enemies that you have seen today, they will never again be your enemies. Those your people that have been taken away as captivities, they are yet to be given their freedom to come back to you. Anything that you have admired for so many years, there's someone who can give it to you. Only if you believe that he can. Hallelujah. Today you can cry, oh God, I know. There's someone who have a house, but he cannot sleep in that house. He is sleeping in an hospital. Hallelujah. Sometimes you are crying today that God, I need food. I am in anger. But someone is in hospital full of food, but does not have appetite. Hallelujah. Today Are crying, God, my children are disturbing me. But there is someone on mountain crying for the Lord, may you give me a child. Hallelujah. In any situation that you are going through, there sometimes you can despise it, but it's a miracle to someone. Hallelujah. You can cry today, God, I need food. There is someone who has food but does not have appetite. Hallelujah. Better you ambaye uko na appetite. Hata kama mtu anatazama anakudharau na huyu anakulaga aje, uko na appetite ya kuikula. Still you have hope. For in that living dog there is hope more than a dead lion. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wanakudharau wakikuona sema wanajibaga aje, huyu sasa amekuja hapa kutuomba. Wewe mwenye unaombaomba huyo, Mungu ambaye alikuumba ako na tumaini na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Au wanaokutazama wakikukejeli, Mungu wako bado hajakukejeli. Ayubu akapitia shida, marafiki zake wakamwambia na wewe umetenda dhambi, lakini Mungu alikuwa anajivunia Ayubu, akasema hakuna mtumishi mwingine duniani aliye mkuu kama Ayubu. Praise God. Wewe ambao unafadhaika moyo, unaona unatembea, you are a prisoner. You can be a prisoner even when you are walking. You can be a prisoner even when you are free, the way you are, and you are a prisoner. Kuna wengine hapa saizi wanangoja, walishaandikiwa in a prison way that on date this of this month you are supposed to be go in theater for operation. Are you not a prisoner? Praise God. Wakati washakuandikia upasuaji operation, unangoja na mimi tarehe fulani naenda. You can stand, tell the people of the Lord, pray for me, kwa sababu siku fulani naenda kufanyiwa upasuaji. Mungu atende jambo. We are walking in salvation, but still we are prisoners. Hallelujah. But there's God who can deliver us from prison and give us our liberation for us to be free. Even if you have been intimidated, even if you have been disgraced, there's God of a new hope again. Hallelujah. It doesn't matter what you are going through. The Bible says that your children will rebuild again the places that were reigned, the cities that were forgotten, that you are the one who will rebuild them. That's the hope of the Lord with you. That family that you have been rejected with. Hakuna kitu kizuri pale ambao unaweza kutoa. Wewe ndio unaenda kufufua ile boma tena. Wewe ndio unaenda kuiamsha tena. Haijalishi mambo ngapi umesikia. Hii ndio wakati ambao Mungu anakurejesha. Anakuambia na leo nakupea ushindi. Katika ile boma lazima jambo jipya ikatendeke. Because this is the message that Isaiah gave unto the Israelites, that even though you are a prisoner, there is a day that you can get your liberation and be like a strong man and be a free man. Hallelujah. Umetembea na pepa zako mpaka kutafuta kazi imekuwa prison. Praise God. Umetembea na kiatu imeisha, maana uko kwa kifungo ya kutafuta kazi. Today is the day God is going to open for someone door of job. Hallelujah. Mtu anayedharau kazi, hiyo kazi anayodharau, kuna mtu ako kwa mountain anasema, Mungu nipea hata ile wananilipa 200 kwa siku, maana ukinipea hiyo Mungu nitakushukuru. Lakini wewe uko na salary every month unapokea na unasema hata sijaona uzuri ya hii kazi. Praise God. You person that is crying for that job here today, this is your day and this is your time. For our God is not a man so that he may lie. He is going to set us free from every captivity, from every prison that we are walking free, but we are prisoners. Hallelujah. Never give up. So long as you are walking, there is hope for tomorrow. The Bible says that I believe in God, that my tomorrow shall be greater more than today. I know someone is believing God today that my next year will be greater more than this year, and my tomorrow is greater more than today. Hallelujah. Hata kama umekufa moyo, let me tell you, our God is God of another chance.
Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Mungu wetu ni Mungu wa nafasi nyingine. Umekata tamaa leo, pengine unajiuliza niko na watoto wengine wamemaliza shule, wengine wanakalia form 4. Mungu, mimi nitawafanya aje? The Bible says, come unto me who all that have been loaded with heavy burdens, I will give you rest. Romans, the Bible says,
Romans 8:31 to 37 says, in view of all this, what can we say? If God is for us, who can be against us? Certainly not God, who did not even keep back his own son, but offered him for us all. He gave us his son. Will he not also freely give us all things? Who will accuse God's chosen people? God himself declares them not guilty. Who then will condemn them? Not Christ Jesus, who died of wrath and is at the right side of God, pleading with him for us. Who then can separate us from the love of Christ? Can trouble do it? Or hardship, or persecution, or hunger, or poverty, or danger, or death? As the scripture says, for your sake we are in danger of death at all times. We are treated like sheep that are going to be slaughtered. No, in all these things we have complete victory through him who loved us.
praise God. In all these things we have already have victory in him who loved us. Hallelujah. In all anything, situation, anything that we are going through, we have already have victory for him who loved us. Hallelujah. The Bible starts by asking, if God is for us, who can be against us? Hallelujah. Wacha nikuambie. The Bible says that Balak called Balaam to curse the people of Israelite. But God was on the side of Israelites. That whenever Balaam was going to curse God's people, God stand on the gap and tell Balaam that whenever I am blessed, you cannot curse. Hallelujah. Whenever I have cursed, you cannot bless. Hallelujah. And today, for these people that you are going to curse, they are my chosen people, that no one can curse them because I have already blessed them. Hallelujah. If God is for us, who can be against us? Who can separate us by the love that God has granted us? Hata kama umedharauliwa, Mungu ambaye amekupenda amefanya uko hai. Praise God. Hata kama umenikataa, Mungu naye amenikubali. Ndio maana asubuhi unaniona nikiishi. Praise God. Because you cannot compete with God. God is outside the time and season, and everyone in the world is inside time and season. Hallelujah. Mungu yeye ndiye ana control wakati. Anasema saa hizi itakuwa wakati wa mvua na mvua inaanza. Yeye ndiye ako na remote control. Hallelujah. Hata ukikataa mvua itanyesha. Ndio maana hata kama umekataa mchawi, mvua ikinyesha inamnyeshea na shamba yake inafanya vizuri kuliko yako. Praise God. Kwa sababu katika ile uchawi anayofanya bado Mungu ako na tumaini na yeye ataokoka na atahubiri habari njema. Praise God. If God is for us, who can be against us? Hata kama umekataliwa, Mungu ambaye amekukubali ndiye anafanya unaishi. Hata kama umedharauliwa, Mungu ambaye anakuheshimu amefanya uko jinsi ulivyo leo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nikikataa Pastor Dennis asihubiri, Mungu mwenye amemuweka atampeleka hapa Nairobi, ampeleke hata Kisumu, aende ahubiri habari njema, na mimi nitabaki hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nikikataa usifanye jambo fulani, Mungu ambaye amekukubali kwa sababu anayo tumaini na wewe. Praise God. Unajidunisha. Jeremiah anasema Mungu, hata kama unanituma mimi bado ni kijana mdogo na sijui kuongea. Anamwambia kabla hujazaliwa nilikuchagua wewe. Praise God. Wakati unapojidunisha chini unajidharau, Mungu anayo kusudi na maisha yako, maana alikujua kabla hajachukua mimba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Anthony asimame aseme Brenda, siwahi simama kwa hii madhabahu.
Mungu atamtoa hapa aende afanye kazi mahali pengine, na tusikie about Brenda on another side. Praise God. Hata nikatae mtu asifanye kazi ya Mungu, Mungu atamtoa. Bwana Yesu apewe sifa, na mtasikia kumuhusu upande nyingine. Hallelujah. If God is for us, who can be against us? Bwana Yesu apewe sifa. Any trouble that you are going through, let me tell you, God is on your side. It's just how you have not acknowledged. In the book of Peter, the Bible says, why do you trouble more when God is consistent caring about you? Unafadhaika sana, lakini Mungu anashughulika sana na maneno lako. Mbona? Hallelujah. Let me tell you today, never give up. Hata kama umefika mwisho kwa hiyo ndoa, unaona kuna tumaini. Hii ndio wakati yenye nakuambia never give up. Huyo mume amekugeuza a punching box. Hata kama ukiangalia hivi, kila wakati akirudi hivi, unajiuliza na leo atapiga wapi? Jana hii shavu ya huku ilifura, lakini hii ya leo atapiga wapi? Still there is hope in that marriage. Praise God. Mungu aliyekuweka ndani ya hiyo ndoa ana kusudi ya kukuokoa katika maafa yote unayopitia. Praise God. There is a hope in a living dog more than a dead lion. Ukisimamisha umbwa na simba iliyo hai, gani iko na dhamana sana? Simba iko na dhamana, maana iko na uhai, kila mtu anaiogopea. Lakini ukisimamisha simba ambayo imekufa na umbwa ambayo iko hai, watu watachagua nini? Hiyo umbwa ndio itachaguliwa, maana kunayo tumaini. Inaweza kubweka, ujue watu mbaya wamenivamia, wamekuja kwa boma, maana ndani yake kunayo tumaini. Hallelujah. Even if you have been rejected, they have called you names, still in you there is a hope. Hallelujah. Never give up in situation that you are going through. Saa zingine wachungaji tunapitia maneno mengi, unasikia huku maneno yametoka. Pastor Dennis ako na majini, Pastor Dennis ameingia kwa Illuminati, ndio maana siku hizi ameshika watu. In all those words, never give up, servant of God. Because in you still there is hope of new resurrection. The Bible says that I will send my glory and freedom in Jerusalem for those who are there because of me. Hallelujah. In the book of Romans 10, the Bible asked, how can the gospel be preached if the servants have not sent out? And how can the servants be sent out if there is no word? Hallelujah. Hata kwa hiyo neno unanenaga moja na unadharauliwa nayo, God have put it in you. The Bible says in the book of Isaiah that the Spirit of the Lord is upon me. Hallelujah. Hata kama unajidharau, there is a new beginning again. Biblia inasema mti ikikatwa ikisikia harufu ya maji itaota tena. Unaota tena siku ya leo. Bali ambapo ulikata tamaa kuna kuota tena. There is a new beginning today. Hata kama ulisema nimeona nimejaribu na wokovu sijaona tumaini, wacha nikuambie, mali unakata tamaa ndio kunayo mwanzo wa Mwenyezi Mungu. The Bible says, what can separate me with the love of God? Nini naweza kunitenganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu? Inaweza kuwa ni njaa. Haleluya. Njaa inaweza kuja mpaka utazame watoto wako useme kwa hakika nimefika mwisho. Siku ingine nilikuwa nasikia testimony ya Mdhoka, anasema familia yao yote watu walikufa mpaka boma yao ikaitwa kwa makaburi. Praise God. Lakini alipofika mwisho akasema, Mungu, hata imeitwa makaburi, there is a new name that you can give to this home again. Amesema alikuwa kila mwezi wanazika watu kila mwaka, na mtu akikufa, mtu anakufa mume na mke, mume na mke, watoto wanabaki mayatima. Anasema kwa nyumba yake alikuwa amechukua watoto wa familia yake around 30 children na hana kazi. Lakini anasema wakati alimgundua Mungu, alipoenda pale, Mungu akatoa ile jina ambayo watu waliandika kwamba hapa ni kwa makaburi, wakabadilisha jina ikakuwa kwa wokovu.
A big salvation ambayo Mungu alitenda hata kwa ile area. Na wakati wa leo anapoimba nyimbo zake, ukisikia nyimbo zake mingi ni za kumsifu Mungu, kumrudishia Mungu shukrani, maana kunayo hope ambayo Mungu aliweka ndani yake. Na hata anaposimama hakika kuna nguvu, maana kifo ilisimama, wokovu ikaingia. Even in you there is new name that God is going to give you. What can separate us with the love of God? The Bible says, can trouble do it? Can hardship do it? Can persecution, anger or poverty, or danger of death? Hallelujah. Sometimes people can die in your family mpaka uone kifuli imekuwa boma yenyu imefungwa. Pengine wewe ndio unaifunga ukisema now I have tried my best because I'm the next person. Let me run for my life. Ukafunga, ukauza kila kitu, ukatoka. Lakini hiyo boma, there is a day that God will take you back there, because nothing can separate us with the love of God. Hallelujah. Hata kama umekataliwa, wanaosimama kinyume yako, siku ingine watakuona ukirudi wakijiuliza na ule ni nani amekuja. Because the Bible says, and in him who have loved us, we have received victory. Hallelujah. The Bible says in the book of Psalms, see for yourself how God is good. I don't need to tell you, see for yourself how God is good. For me to be here today, I'm a living testimony of the goodness of God. For you to sit here today listening to me, you are a living testimony for the goodness of God. See for yourself how God is good. It doesn't matter what you are going through. Our God is on our side. He is here to take us from every captivity, to set us free from every prison and from every oppression that we are going through. Haijalishi umesikia mambo magapi. The word of God is yes and amen. Hallelujah. Hata niseme Pastor Dennis asinunue gari. Yesu Mungu akishasema yes and amen, nitamuona akinunua. Nikatae niende kwa mganga, nivae rizi, nitembee na miungu. Kila saa niwaongeleshe, Pastor Dennis asinunue gari. Mungu akisema ndio, no one can stand against us. Hallelujah. Praise God. Maneno madogo madogo isifanye uache wokovu. Praise God. Umejua kuna gari ingine napendaga sana inakuwaga line ya 36 inasema Gen Z 5 plus 5 is equal to 55. Don't follow me because even me I'm lost. Praise God. Sasa we mtu anakuletea maneno, umejua Pastor Guta, umejua hii imefanyika. Na ukiniangalia mimi pia asubuhi niko kwa waganga na mimi nakuletea mambo ya Pastor Guta. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka unifuate mimi pia mwenye nimepotea. What can separate us with the love of God? Hallelujah. Umefika mwisho kwa njaa mpaka unasema na leo hii ni heri niwachane na wokovu. Wacha nikuambie, njaa is a way to keep you strong in the Lord. Hiyo njaa imekuja ikuweke dhahiri. Umefungiwa nyumba, that is a testimony. Utasema kuna mwaka fulani ambayo nilifungiwa nyumba nikaishi nje na watoto, lakini Mungu alipokuja, siku hizi naishi kwa nyumba yangu. A testimony. Because nothing can separate us with God. Paul says, let us keep on fighting until the end. For a person who will reach the end is the one who will be saved. Which means that even today, we are not saved. Hallelujah. Umeokoka, uko na magonjwa. You are not yet be saved from diseases. Pengine ulikombolewa kwa njaa, lakini ugonjwa hujakombolewa until the end. Bwana Yesu apewe sifa. Never give up. Joshua 5:9, the Bible says,
The Lord said to Joshua, "Today I have removed from you the disgrace of being slaves in Egypt." That's why the place was named Gilgal. The name he still has.
Hallelujah. The Lord said to Joshua, today I have withdrawn from you The disgrace that you have in Egypt of being slaves, and there was a name that was given unto the place. Hallelujah. Praise God. When God have given you new name, when God have taken away shame from you, there is a new name that will be written on you. Hallelujah. Hata kama ulikuwa umedharauliwa, ulikuwa unaombaomba, wacha nikuambie, wanadamu hawataridhika. Wakati unapoombaomba bado watazungumza. Wakati umebarikiwa bado watanena. Wakati ambapo uko aje bado watazungumza. Haleluya. Hawataridhika kukuzungumzia, lakini kunalo jina mpya ambayo inaandikwa juu ya mtu siku ya leo, ambayo Mungu anasema ulikuwa mtumwa wa dhambi, lakini leo nimekuokoa. Unaanza mwanzo nyingine tena. Jina inaonekana kwamba huyu ni mlokole. Haleluya. And today I have withdrawn from you the disgrace. Wapendwa, when you are disgraced, hata mtoto hivi anakudharau. Wapendwa, ukidharauliwa, hata mtoto hivi anaweza dharau mzee kama Pastor Guta, na hii umri wake wote, mtoto tu wa miaka 5, kwa sababu ameshaona madharau yenye wazazi wanafanyaga mzee huyu, anaweza kumuuliza, na wewe utatuambia nini? Si wewe ndio watu nakusaidia? Kama sio mama yangu, wewe hata jana ungekula jana. Kwa sababu gani? Aibu na madharau imeingia. Lakini Mungu akiingia, anakuondoa ndani ya utumwa, anakuweka mahali palipo salama, where there is a new name, where there is a new things, where you can rejoice and say, yes, it's God that have done it for me. Hallelujah. Matthew 11:28.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Praise God. Mudeu, read yours. I want to finish. Yes.
Njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Hallelujah. The Bible says, then Jesus said, come unto me who have been loaded with heavy burdens, and I will give you rest. And Jesus said unto them, all that are impossible before men, to God are possible. Hallelujah. Haijalishi ni nini leo unapitia, haijalishi ni jina gani umeitwa, yale yasiyowezekana kwa mwanadamu ni Mungu peke yake anayaweza. Umedharauliwa, umeitwa majina, wacha nikwambie hizo majina, hizo ni utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Maana utasema niliitwa jina masikini, lakini leo mimi ndio tajiri katika mji wetu. Waliniita kahaba, mimi siku ya leo ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Waliniita omba omba, lakini siku ya leo Mungu aliniinukia akanikumbuka na jina jipya. Waliniita mtu wa magonjwa, lakini Mungu aliposhuka alipata kuniponya. Siku hizi siko chini ya magonjwa, bali ninatangaza habari njema kwa wale waliofinyiliwa, wale waliovunjika moyo, wale waliokataliwa, wale ambao wako ndani ya gereza. Siku ya leo kunayo sauti inasikika kwamba kunayo mtu anatolewa ndani ya gereza. Haleluya! Hata kama umedharauliwa, kulikuwa na mwanzo ya madharau, lakini kuna mwisho wa madharau. Jinsi ya madharau iliingia, Mungu anaondoa madharau, anaingiza heshima siku ya leo. Jinsi magonjwa yaliingia, Mungu magonjwa anaweka uzima na uhai. Jinsi njaa ili Mungu anaondoa njaa, anaingiza shibe. Biblia inasema Abrahamu akatoroka katika mji wao wa Kanani, akakimbia Misri ili apate usaidizi. Njaa imeinuka Kanani. Pengine leo uko mahali hapa unajiuliza, na mimi nilitoka kwa boma yetu, maana kunayo dhiki ilinitoa, nitaepukaje? Wacha nikuambie, Mungu anatoa ile dhiki, anaweka jambo jipya. Hata kama ni kifo ilikutoa, Mungu Nikwambie leo, usikate tamaa. Never give up. Hata kama umedharauliwa, never give up. Hiyo boma yenyu imekataliwa, never give up. The Bible says, I was disgraced, I was defiled, but when God rose in me, I have a victory like a lion of Judah. Haleluya. Mbona unafadhaika wakati Mungu anajishughulisha sana na maneno zako? Siku ya leo unaishi kuombaomba, lakini Mungu anakuambia laiti ungelijua mwanangu, ungeomba mwanadamu, ungelikuja mimi nikuletee msaada. Haleluya. Umeishi katika mambo magumu, unatazama maisha yako umefika mwisho, wamekuandikia operation. Ndani ya hiyo operation bado unahitaji pesa, hata hiyo pesa bado haijatosha. Kunayo Mungu anaweza fanya operation. Alifanyia Ayubu operation katika vidonda zilizokuwa zimetoka kwa mwili. Mungu akatazama disgrace waliofanyia Ayubu, akasema na leo nitakuponya na mwili yako itarudi kama ya mtoto tena. Akatazama ule anaitwa Amani, na Amani akalikuwa na vidonda, lakini wakati Elisha alipojitokeza akamwambia jawabu yako ni kujitumbukiza kwa maji mara 7 na ukoma yako itaisha. Wacha nikwambie siku ya leo, mahali ambapo umekuja siku ya leo, haijalishi ni nini imefanyika, unapojitumbukiza mahali hapa kunayo ufahamu na urejesho tena. Haijalishi ni nini unapitia, haijalishi ni ndoa imekuwa na vita, haijalishi ni watoto wanakusumbua. Mara kidogo umesikia mwingine ako kwa ndoa, vita imeinuka kwa ndoa, mwingine ameshikwa, ameshawekwa gerezani. We have God of liberation who can set his people free. We have God of liberation who can set his people free. That you are free, but today you are free. There is a new name. There is a new name ambayo siku ya leo Mungu anakupa. Wamekuita majina, wamekutusi na maneno, lakini siku ya leo Mungu anakukumbuka tena. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Ukunje tu hizo viti, because there's new thing. There's power of deliverance today. There's power of resurrection today. God is going to do something new in the life of his people. Hata kama umekataliwa, Mungu anaenda kutenda jambo jipya. Ukimwamini na kuweka roho yako kwake, anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Maana yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwake Mungu yanawezekana. Yale mimi Antony nisiyoyaweza, Mungu wangu anaweza. Yale wewe usiyoyaweza, Mungu aliyekuita anaweza. Yale usiyoyajua, Bwana anayajua leo. Songa tuna huku mbele, songa tuna huku mbele. Oh Lord, thank you Lord. Lord, thank you Lord. Umekata tamaa ukasema na siku ya leo nimefika mwisho. Umekata tamaa ukasema na hata hiyo ndoa ninawachana nayo. Umekata tamaa maana umefuatilia watoto wameshikwa huko gerezani, mpaka umesema na huyo mtoto wacha nimuache. Wacha nikwambie siku ya leo kuna urejesho na nguvu mpya tena. Hata kama alifungwa na nguvu za uganga na uchawi, siku ya leo kunayo mwanzo mpya tena inarejea. Siku ya leo waliofungwa ndani ya magereza wanafunguliwa. Siku ya leo waliofungwa katika minyororo za giza wanafunguliwa. Siku ya leo walioitwa na majina za magonjwa Mungu anawaponya. Wacha nikwambie yale usiyoyaweza kwake Mungu yanawezekana. Mungu anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haijalishi mzigo wako ni nini, haijalishi mzigo wako ni gani, haijalishi mzigo wako ni gani, haijalishi uzito wake, Mungu anasema njooni kwangu nami nitawapumzisha. Umepanga kujenga kwa muda mrefu, lakini hakuna tumaini tena. Unapopanga ujenzi, vita inaingia. Umekosa tumaini siku ya leo. Never give up in everything that you have planned for, because the God who is can resurrect everything. There's Akamwambia Joshua, mlikuwa watumwa katika mji wa Misri, lakini leo ninawaondoa. Ayayayayayayaya, ungelijua utumwa ambao unatumikia siku ya leo, ungelijua wewe ni mtumwa wa magonjwa, ungelikuwa umefungua moyo wako ukamwambia Mungu siku ya leo, ninakataa kukuwa ndani ya utumwa, nimekataa kutumikia magonjwa. Wakati ninapotumia fedha inaisha kwa magonjwa, hakuna kitu jipya naweza kupata. Mungu, ndani lako kunayo tumaini tena. Asante Jehova. Thank you.
Haleluya. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Tunataka tuamini Mungu tumaliza kwa power. Na nilikuwa nawaambia sasa kama hizi msimu ndio msimu zile ambazo watu wanaenda kutafuta nguvu za giza, wanatoa kafara, watu wanaenda kufanya ibada kwa milimani, ibada za kufanya uchawi kwa maisha ya watu ndio wao waendelee. Na mi nakumbuka kuna jamaa moja kwetu alikuwa na magari mingi sana za kutoka kwetu ikielekea pande za Kisumu. Huyu jamaa sitataja jina yake juu niko kwa media, naogopa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa alikuwa na magari mingi. Huyu jamaa gari zake zilikuwa zinatoka Kisumu na kabla zijafika Siaya zinapata accident. Na hiyo gari ikipata accident, hakuna mtu alikuwa ananusurika hata mmoja, watu wote walikuwa wanakufa. Na huyu jamaa siku zile hiyo gari yake imepata accident, hiyo wiki gari mpya. Hizi mnaitangaje? Hizi magari chopa mpya inatokea. Huyu jamaa kila sana sana miezi za November, December ndio wakati magari zake zilikuwa zinapata accident sana. Huyu jamaa juzi ile nimekuwa nyumbani, nimekuwa hizo area za Kisumu, hata anaonyesha tu magari zake hata zifiki 5. Yaani jamaa ameisha kwa sababu alitoa kafara mpaka ikafika wakati wengine wa kutolewa kafara sasa hawako, kwa sababu wa kutolewa kafara wameingia kwa Mungu. Haleluya. So maybe wewe uko hapo kwa sababu hukupata nafasi maybe ya kuingia kwa hizo gari utolewe kama kafara. Na sasa hivi hata mkisikia ajali nyingi zile zinatendeka saa hizi, watu wengi wanakufa, unasikia tu sijui tutaita aje, watu wengi wamekufa, ni halaiki ya watu wanakufa kwa mabasi, wanakufa kwa maajali. So watu wanafanya vitu mingi za kutafuta means ya kusupport vitu zenye wako nazo na za kusupport maisha yao. So saa zile tunafanya maombi kama hii tunataka kufanya leo, usilete mchezo na usizembee. Amen. Kuna maombi zingine ambazo watu wakifanya nasemanga zinaitangwa radical prayers. Kuna prayers zingine ambazo unaweza omba kama unajipapasa kidogo, unaingiza mkono kwa mfuko, una behave ni kama umevaa macho yenu, unafanya fanya macho hivi. Lakini kuna radical prayers ambazo mtu aombangi kama amefunika macho, unaombanga kama unaangalia na unataja vitu na unaamrisha vitu zile zenye unasema naondoa na ng'oa toka mbele yangu. Mimi huambia kwamba kuna forces zingine ambazo kama haziwezi jiondoa, we pita nayo. Wewe unasema kwa jina la Yesu ninapita naye kwa sababu maisha yangu lazima libaki salama. Haleluya. So saa ingine maybe uko hapa na kazi hakuna, umekosa. Hapo nyuma ulikuwa tuna kazi. All of a sudden saa hii kazi imeanza kupungua na watu wengine hata wanapata kazi na sasa wewe unashindwa nini inafanyika. Kuna order zingine zinakojeaga mwisho wa mwaka zikielekea zinaanza kukudrain. Na kwa nini na kudrain? Ndio usirudi nyumbani uende ufanye kitu ya maana. Ukatusaidia chini kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So saa ingine kuna vitu zingine zinaweza fanyika kwa maisha mtu uchukue kuwa ni normal. Nilikuwa nawaambia hapa kwamba kuna wakati ambaye hata pia ukitaka maybe kumove kutoka kwa one position. Mimi kwa Dandora nikienda Kariobangi South iligharimu, haikuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tunang'ang'ania hiyo story kabisa. So saa nyingine kuna forces zingine zinaweza kukuweka mahali ili usihame, zinaweza kukuweka mahali ili usione, yaani na kufinyilia tu kwa kona moja, na hapo ndio unakwamilia. Lakini leo kwa sababu tuko na Jesus na tuko na matumaini, nakwambia tunataka kupanda mahali pa juu, mahali tunasema sisi ndio tunatawala. Haleluya. Na tunamaliza vizuri. Sema Bwana Yesu, siku ya leo. Hii ni prayer maybe kama uko na sweta unaweza toa, kwa sababu tunataka kutembea tu hapa ndani. Tunataka tu kutembea hapa ndani. Ama kama hutaki kutoa usitoe. Utajitolea tu mwenyewe masaa ikifika.
Tumekaa kwamba nasema na mimi nasema utajitolea tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kupanda ngazi. Tuko November. Mimi hata nilikuwa nafikiria tushaingia December. Juu already nilikuwa nishaanza vita zangu za mwisho wa mwaka. Lakini mlinikumbusha kwamba tuko November na bado haijachelewa. Watu wanatokanga November wanaingia December. Amen. So kuna nuksi zingine na mikosi zingine ambazo zinaanza kuandaliwa saa hii. Wale wanataka kwenda kwa waganga wanatafuta pesa zao saa hii. Tunataka kuinua kiwango kwa Bwana. Wewe saa hii ndio masaa unataka kwenda kubariki wengine, unawapatia pesa, unawapatia nguo, unawapatia kitu unaweza wapea. Ukifikiria kwamba uko safe ati wewe umeokoka uko na Jesus. Inaanzaga kwa battle. Wewe shinda kwanza katika ulimwengu wa roho ya kiasilia, hiyo utashinda. Hii maombi nataka kufanya ni ya kupanda mahali pa juu, pa kushinda ulimwengu wa giza, ulimwengu wa shetani ambaye anafanya kazi maeneo ya juu. Then kiasilia tunabaki kuwa washindi. Zingine sasa hata mtu atakuletea maneno za kukupatia hasira, wewe unamwangalia tu na una smile kwa sababu ulishinda katika ulimwengu wa rohoni. Lakini saa hii mtu akikuletea maneno wazi, alisema hebu muite hapa akuje, wewe ushashindwa katika ulimwengu wa rohoni kwa sababu kuanza mapema. So lazima tuanze mapema. Amen. Sasa ile mtu anaenda straight. Nyinyi simeona hizo movie, wengine wanatafutanga ma shortcut, ma corners, unakuja na magari na hapo ndio unapatikana. So sisi tunataka tupande mahali pa juu na Jesus. Hizi zinakuanga ni maombi ambazo kama Mungu atakuelekeza kutembea, wewe tembea. Kama ni kuzunguka church ndio ndogo, usitembee mpaka upite na mabati uende nje. Tembea tu hapa ndani hivi kwa jina la Yesu. Kama utaelekeza kuja kuweka magoti, sita kumetemea mate, na kuja tu naweka magoti yako na mimi pia nitakusongea tu hivi, sababu kila mtu lazima aliye kwa kiwango anahitaji. Sema Bwana Yesu, siku ya leo mimi ni mwanao. Biblia inasema Roho wa Mungu anashuhudia na roho yangu kwamba mimi ni mwana. Imeandikwa, wote waliokupokea uliwapa uweza wa kuwa wana. Baba, kwa jina la Yesu, mimi ni mwana, niko na ujasiri kwa kuwa mimi ni mwana. Biblia inasema Mungu ni baba yangu, mimi ni miungu ndogo, lakini leo hii kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Biblia inasema aliye ndani ya Yesu ni kiumbe kipya. Sema ndani ya Yesu, mimi ni kiumbe kipya, natawala na Yesu, namiliki na Yesu, narithi na Yesu, nimetimilika ndani ya Yesu, nimeitwa ndani ya Yesu, nimechaguliwa ndani ya Yesu kabla msingi wa dunia. Sema nimethibitika katika haki na kufinyiliwa iko mbali na maisha yangu. Sema kwa imani, kwa jina la Yesu, sio mimi ninayoishi. Sema mwili wangu umekufa kwa sababu ya Yesu. Sema leo hii uhai wangu umefichwa ndani ya Mungu kupitia kwa Yesu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, simo miongoni wanaotolewa kafara, wanaomaliza vibaya. Leo hii kwa jina la Yesu, ripoti yangu namaliza vizuri. Kuna matumaini kwa maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, matumaini ambayo imebaki kwa maisha yangu yanatiwa nguvu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, utawala mbaya ya kafara, ya waganga, ya wachawi, ya ushirikina, ya maadui, ya kuniwinda kwa kitu nitakao wapee, ya kuniwinda kwa kitu nitakao wapee, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema leo hii hiyo haitafaulu, niko na Yesu. Sema natangaza utawala mbaya kinyume na maisha yangu, jeshi ya mapepo wabaya wanaokaa kwa kikao kinyume changu na wazazi wangu na boma yetu na uzao wetu, kwa jina la Yesu, utawala wote wa mapepo inayoandaliwa kinyume na afya yangu, kwa Jina la Yesu, jeshi ya mapepo wabaya wanaofanya kutaniko kinyume changu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema ninapanda mahali pa juu, mahali Yesu anatawala. Sema nia yangu ni ya Yesu. Sema mawazo yangu ni ya Yesu. Sema mimi ni nuru, jinsi Yesu alivyo nuru. Sema kwa jina la Yesu, Bwana ni rungu yangu tena silaha yangu. Bwana ni rungu yangu tena nguzo yangu. Kwa jina la Yesu. Hii ni maombi ya imani. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila falme ambaye inajiinua inigandamize, kila falme inayojiinua ya kuniua, kila falme ambaye inajiinua ya mikosi, ya visirani kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu. Sema sizembei, sema sizembei, sema kwa jina la Yesu. Usingizi wa kiroho sio sehemu yangu. Sema usingizi wa kiroho hiyo si yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema nuru yangu yanazukia, sema nuru yangu unazukia kwa jina la Yesu. Sema Bwana ni taa ya miguu yangu. Sema kwa imani kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninatangaza mbingu yangu imefunguliwa. Sema kwa imani, mbingu yangu imefunguliwa na anga yangu imefunguliwa. Sema kwa jina la Yesu, wafalme wa Persia, sema wafalme wa Persia wakusimama kwa anga yangu, wafalme wa Persia wa talaka, wafalme wa Tasia wa miscarriage, wafalme wa Persia wa maradhi, wa magonjwa, wa njaa, wa ukame, wa madeni, wa kukosa, wa kurandaranda, wa kutangatanga, wa kukwama mahali moja, wa kurudi nyuma. Leo hii kwa jina la Yesu na wakataa kila pingamizi, na wakataa kila dhulma, na wakataa kwa jina la Yesu. Kila uvamizi na wakataa kwa jina la Yesu. Sema leo hii roho ya mababu, nafsi za mababu za makaburini, waliokufa, wanaotuandama na boma yetu na watoto wetu na dada zetu, kwa jina la Yesu, wanaotuandama kwa pingamizi, wanaotuandama kwa mabaya, kwa kusingiziwa, kwa kusingiziwa, kwa kusingiziwa. Sema Kiswahili mzuri, kwa kusingiziwa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa kuonewa, kwa kukataliwa, kwa kudharauliwa, kwa kutengwa, kwa aibu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nawapinga, sema ninawapinga, nawapinga kwa jina la Yesu. Sema kila roho ya kunizuia nisiendelee, nisimalize project niliyoanzisha kwa jina la Yesu. Sema siku ya leo vita sio yangu, vita ni ya Mungu. Sema kwa imani kwa jina la Yesu. Biblia inasema maadui zangu wananionyesha visogo vyao. Sema leo hii kila maadui wa maisha yangu ananionyesha kisogo yake, yani wanatoroka, yani wanakimbia kwa jina la Yesu. Sema leo hii kwa jina la Yesu, wanaoniwinda wanafanyika mawindo kwa jina la Yesu. Sema wanaonihangaisha wanahangaishwa kwa jina la Yesu. Wanaonifinyilia wanafinyiliwa kwa jina la Yesu. Tunaendelea tu, wanaonifinyilia wanafinyiliwa kwa jina la Yesu. Kuna mahali nitawaachilia. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila ukuta ambaye ameinuliwa inizuie nisione mwaka mpya, watoto wangu, uzao wangu, kwa jina la Yesu wasione mwaka mpya. Sema natangaza, niko Novemba. Sema nazungumza na Novemba. Sema Novemba, uko na masikio lazima unisikie. Sikia, mimi naona, fungua macho niangalie. Maombi tunafanya si Ati Novemba unisikie, Novemba. Unajua kuna maombi zingine ukifanya hata shetani pia anaangalia vile uko weak. Uko weak asilia mpaka uko weak katika rohoni. Novemba na kuzungumzia. Hizo ndio maombi tunafanyanga saa nyingine ya kukua kichaa cha kiroho. Wewe Novemba utaachilia maisha yangu. Wewe Novemba mpaka unacheka na Novemba. Novemba. Na mimi nakufundisha njia ya kukasirika na ulimwengu wa giza, na upande mahali pa juu na uchukue vitu zako na uishi vizuri. Haleluya. Kuna vitu zingine lazima tukatae. Kuna wakati nilikuwa na ugonjwa wa kuumwa na tumbo. Nilikuwa naumwa na tumbo mpaka kila saa naenda hospitali. Nakumbuka nilikuwa zamani sana nikiwa class 8. Niliweza kukaa nyumbani 1 month sababu ya ugonjwa na watu wanaelekea kufanya mtihani. Mtihani.